Habari za wakati huu, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, popote pale ambako unaendelea kututegea sikio kwa wakati huu, matumaini yetu ni kwamba nyote mnaendelea kuwa waheri wa afya. Tunawakaribisheni kwa kufuata habari zetu kwa siku ya leo. Tuanze na huko Uvira ambako kabla serikali haijaweka utaratibu maalumu juu ya kutofautisha nani mzalendo na nani asiye, raia wa Uvira wataendelea kuwa wahanga wa usalama mdogo. Ndivyo amesema yo Bwana Emmanuel Abedi, mratibu wa vuguvugu Machozi ya Raia mjini Uvira. Maneno hayo ameyasema kutokana na vitendo vingi vya mauaji ya kutumia silaha kuendelea kushamiri, huku inakuwa vigumu kufahamu wanani wahalifu. Wakati hayo yakijiri, vuguvugu Machozi ya Raia mjini Uvira inahamasisha jamii kuto kuendelea kutembea mida ya usiku ili kuepukana na maafa. Emmanuel Abedi amezungumza nasi na kueleza yafuatayo.
Mimi nishakuelezea kama Uvira pour le moment ishakuwa sasa vile kila mtu anakuwa anatembea na peke yake, donc chaque personne avec son arme, mtu iko mapapa, unaona iko na bunduki na ba vrai na ba faux wote wanaprofite profite profite, utaosha mtu iko mwizi anaprofite na toka na silaha yake munyumba. Donc kuko ile ma armes aussi incontrôlées et que tuanze pale aussi incontrôlées, mtu analewa sana na anaanza piga risasi. Donc ipike conflit kidogo, unaona mtu anafungula safe pengine jua njala ndio inakuwa kopo ya kuintimider na raia. Donc kwele mabiti mwa mabrebis galeuses, parce que mimi siwazi kama un bon FARDC wala un bon mzalendo anaweza kuwa mu ile hali ya kutracasser population. Sinon ni zile mabrebis galeuses zile zinazitoka stoma centrale surtout zinachafa ile mabuyanke mkizalendo. Et récemment watu la enregistré au moins deux corps ambao zilipoteza maisha avec des balles perdues. Wakati unakuwa unatembea kwa barabara risasi ya kukamata, cela veut dire kwa quelque part huko mtu alipiga. Donc tushakuwa na makaza mengi sana zenye people wanakufa na mabali perdues, na ndio maana tulikuwa tunasensibiliser kwa maisha ya population inafika heure kawaida 7h, rassurez-vous, unakuwa kunyumba parce que kama usiku ile kuna kwa des fulani na yeye pour le moment Uvira tuko na problème ya courant, donc hakuna mwangaza bien. Cela veut dire aussi wale bayaya ndio wanajipanga njia, wanakuwa wanafanya ile mavitu ya intimidation, anakutia akarashi ukicha na kunyang'anya huko nayo yote mikono na vibeba zile kupona zile kwambia watu wako na ile ma reserve ya kutembea na n'importe comment pour que ba faciliter parce que kwa victime ile matracasserie ya sasa watu fulani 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 mji wetu wa Uvira. No, nawaza kama sisi kama na serikali tuko ba collaborant en fait, anasema jilinde nani nitakulinda. Watu wasema sema oh ni ujiexpose parce que serikali iko na wakati serikali yenyewe haifikiri kurassurer kila mtu, polisi ya kukala mlango yake kuna mchungie nyumba yake paro usiku kwele fika ena no efficacité aussi ya maelema na approprié kufanya ile kazi malgré que nous sommes dans des zones opérationnelles quand même. Donc raia iko na haki ya kuwa naishi mzuri na amani.
Watu wawili wamefariki pamoja na bidhaa mbalimbali kuharibika. Hayo ndiyo matokeo ya ajali ya barabarani ya gari moja ya kibiashara iliyopinduka kwenye barabara ya taifa namba 2 eneo kati ya Mwenga na Kamituga siku ya 6 ya tarehe 4 Oktoba 2025. Taarifa tunazo ni kwamba gari hiyo ya kibiashara imepinduka na hivyo kusababisha maafa ya watu wawili kufariki papo hapo, kama alivyoeleza mwenyekiti wa shirika la raia kutoka eneo hilo la tarafa la Mwenga kwenye laini ya simu ya chaneli yako na kueleza namna hali hiyo ilivyotokea.
Hiyo accident ilitokea katika barabara kutoka Kamituga pia hapa Mwenga, route nationale numero 2. Gari ilianguka kukakufa watu wawili, fasi yenyewe inaitwa Munzele, ni katika kukunaga Silubanda sheria Basile. Kwa unajua kama barabara hizi siku barabara ni mbovu sana, na gisi barabara ni mbovu, gari zinapinduka mara kwa mara. Huko Mwenga mvua inanyesha sana, na hiyo inaterezesha magari, inapikilia inaanguka. Ni kawaida tu tunaweza tukaseme kwa gari kuanguka na hiyo ajali ikajipozee pale. Kwa ni gari ya kibiashara, sio ya shirika fulani, ni gari ya biashara. Watu wawili tu ndio walifariki.
Na umesema kwamba ubovu wa barabara. Je, serikali haikufanya lolote juu ya hiyo barabara tangu zamani?
Hakuna huku kwetu Mwenga tumekata matumaini kwa ajili ya serikali sana. Tumekata matumaini, hatujue kama serikali inakumbukaka Mwenga wala namna gani, ila waliokuwa wakisema kama wataweza tengenezeka barabara Ni hao makampuni ya wa China ndio walisema wanaweza tengeneza, ila hao kisha vita kuanzishwa hawafanye kitu. Hapana, hakuna kazi charge yoyote ambayo inatekelezwa na makampuni ya wa China. Juu kazi kubwa ambao walitaka kuanzisha ni ya kutengeneza barabara, na wakati vita ilikuja hawakufaa kitu, na hata kazi charge ambayo wanaheshimisha hakuna. So ukigusia swali la shirika la raia, shirika la raia zinakuwamo uwingi na uharibifu sana. Mimi kama vile mmoja wa shirika la raia tunakuwamo upinzani. Unajua kama kunakuwa shirika la raia ambayo inaundiwa kwa ajili ya kutetelea maslahi ya watu ambao wanaharibika huku kwetu, ndipo tunajikuta mara tunakuwa mkutetea, wengine wanakuwa mkufaa mabaya, ndio pale vita viendeki. Ujumbe kubwa kwanza ni serikali ijikaze kwanza, itie usalama, kwani bila usalama hakuna namna barabara itengenezeshewe. Tu naweza kutengeneza barabara haiwezi pita maeneo yenye kuwa waasi na wairuhusu ikie ikatumike maeneo yenye kuwa serikali huku kwetu, kwani tunadepend na barabara toka Bukavu. Hiyo ni shida sana. Wakitilie usalama na kisha watengeneze barabara za huku kwetu. Uchukuzi yote inafanyika hawa motari. Moto ndio ina facilitate sana vitu yote, barabara inaharibika, Munzele, Kibumba, Kiomvu, mahali pote huku barabara ni uharibifu kali sana.
Tuangazie na huko Kiwanja ambako wakulima wa eneo la Kiwanja jimboni Kivu ya Kaskazini waomba kwa serikali na mashirika ya kiutu kuajia na misaada ya vyakula na vitendea kazi vya shamba. Hivyo ni kutokana na mvua kali zinazoendelea kunyesha mara kwa mara katika maeneo hayo na kusababisha uharibifu wa vyakula.
Vula ilinyesha mapande ya ma sezere hivi, vula ilinyesha ya mingi sana, na ile feo vula kunyesha ya mingi iliharibisha sana maharagi, ilikwisha kwa maua yote kule na mamihindi zilikuwa ishakuwa mevula isha katakata vyote, maana hakuna tena vya kusema kule, ni kwenda lima tena, mwenye iko na nguvu auze tena mbegu aende panda.
Mvula imesababisha sana sana tena sana, maana shamba zishabakia wazi, hakuna cha kufanya, hakuna hata kitu hata kidogo, vyote vishaharibika. Maana hapa hakuna kya kufaa, maana kama ni kulima tutongeza lima vupi.
Tangu nianze limia siyaonaka antuka, siyaonaka mvula ya kunyesha vile, maka inakuwa ya kwanza depuis nianze limia. Basi hatuyei kama tutafanya nini, hatuyei kama tutaishi namna gani. Kama ni mapenzi ya Mungu, basi Mungu ndio atajua cha kufanya. Maharagi imeharibika na mihindi imeharibika, sasa hatujue kama mihindi, sababu mihindi iko sawa vile matete, kama itarécupérer basi Mungu ndio anajua.
Tuangazie habari zetu na habari zingine hizi zisemazo kuwa MONUSCO imelahani vikali mauaji yanayoendelea kushamiri vikali katika jimbo la Ituri, eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kupelekea vitendo vya mauaji kuongezeka kwa kiasi kikubwa katika maeneo hayo. Mwenzetu Izake Mulucha Ashibe amepekua magazeti na hii hapa ni ripoti yake.
Ndiyo, misheni ya muungano wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya udhibiti wa amani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO inalaani vikali unyanyasaji uliotokea Oktoba 2 katika tarafa ya Djugu jimboni Ituri. Kulingana na taarifa yake kwa waandishi wa habari iliyochapishwa mnamo Oktoba 3, mapigano hayo yalisababisha kifo cha watu zaidi ya 13, mkiwemo wahamiaji wa ndani na wanachama 7 wa vikundi vyenye silaha. Hasara hizi katika maisha ya binadamu zinasababishwa na mzozo kati ya CODECO na kikundi cha silaha Zaire huko Mazee, kilomita 15 kusini mashariki mwa tarafa la Djugu. Usiku wa Oktoba 2 kuamkia Oktoba 3, MONUSCO inakumbusha kuhusu milio ya risasi iliyopigwa na watu wenye silaha wasiojulikana. Pia waliripotiwa huko Gina, eneo lililopo kwenye umbali wa kilomita 30 kaskazini mashariki mwa Bunia, na kusababisha raia wengi kuyakimbia makazi yao ambako idadi ilifikia watu 2500 na kukimbilia kwenye kambi ya MONUSCO ambako walipata nafasi ya kuishi pembeni na askari wa MONUSCO wanaofanya doria eneo hilo ili kudumisha ulinzi. MONUSCO inaeleza masikitiko yake dhidi ya vitendo hivi vya unyanyasaji ambavyo vinaweza kuunda ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa na za kibinadamu. MONUSCO pia inatoa pole kwa familia za raia waliouawa katika mapigano na inathibitisha mshikamano wake kamili kwa raia walioathirika. Inatoa wito kwa viongozi wa Kongo kufanya uchunguzi usiopendelea na kuwapelekea wahusika wa uhalifu mbele ya haki.
MONUSCO imeimarisha uwepo wake katika maeneo nyeti ya Ituri. Pia imeongeza doria zake, vile vile inaratibu mipango yake kwa kushirikiana karibu na vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuwalinda raia, alisema Vivian Van de Perre, mwakilishi makamu wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini DRC na pia anayesimamia ulinzi na shughuli na ambaye ni mkuu kwa muda wa MONUSCO. MONUSCO kwa mara nyingine inahimiza vikundi vyote vyenye silaha kuheshimu kwa dhati ahadi zilizotolewa ndani ya mfumo wa makubaliano ya amani ya Aru 2 ili kukomesha uhasama dhidi ya idadi ya watu na kuwa sehemu ya nguvu ya amani ya kudumu. Ujumbe huo unalaani kuwekwa kwa jeshi kando na kazi za wakimbizi wa ndani na unakazia kujitolea kwake pamoja na viongozi wa Kongo na jamii za mahali ili kuzuia mashambulio mapya, kulinda idadi ya watu walio hatarini zaidi na kuchangia kupunguzwa kwa mvutano na utulivu wa maeneo yaliyoathiriwa na vurugu za silaha.
Tuangazie na huko Bukavu ni kwamba watu watano wamefariki na wengine watatu kujeruhiwa vikali. Hayo ndiyo matokeo ya mmomonyoko wa ardhi uliotokana na mvua kali iliyonyesha katika muji wa Bukavu usiku wa Ijumaa mosi ya tarehe 4 Oktoba 2025. Katika mazungumzo nasi, Bwana Davide Chikuru, mwanaharakati wa kijamii katika muji wa Bukavu, anaeleza hapa namna tukio hilo lilivyotokea, huko akiendelea kuomba kwa raia kuwa makini katika kazi zao za ujenzi kwenye maeneo hayo.
Watu tano wa jamaa mbili ndio waliweza kufariki, wanakuwa binti watatu na vijana wanaume wawili kati miaka 15 na 18 walikuwa wakilala usiku na udongo umeporomoka na kuwalalia na kulalia nyumba na hawa kufariki hapo hapo, na wengine watatu kwa sasa wamepelekwa kwenye hospitali ili wapate matibabu. Huzuni hii imejitokeza usiku ya tano kuamkia leo siku ya posho majira za saa 5 za usiku kwenye kata Nyalukemba, Avenue de la Montagne, fasi tunaita Kanga. Ni kusema ya kwamba ni mvua kali ambazo zilinyesha hapa mjini Bukavu na ambazo zinaendelea kunyesha ambazo zimeleta maafa hayo, na viongozi yani burgomestre wa Ibanda na viongozi wa tabaka za chini wamefika hapo na kujionea maafa hayo ya mvua, na ndipo kama wateteaji wa haki za binadamu kwa tunaomba wakaaji kuangalia namna gani wakati wanajenga, kujua fasi gani ya kujenga, na ujue mji wa Bukavu haina fasi tena, fasi ya kupanda miti ni fasi kumekuwa manyumba, tunakuwa fasi nyingi kunakuwa miporomoko za udongo, na kwa sasa hatari inakuwa kabisa zaidi wakati hizi za mvua. Tunaomba viongozi kusaidia kwa kutoruhusu watu kujenga mahali ambako kunaweza kutokea hatari na vifo vya watu.
Tuangazie na huko Mukera ni kwamba mkuu wa kijiji cha Mukera na kandokando ndani ya sekta ya Mutambala Mboka Ishie Tumbula wa 13 ameomba raia wanaosafiri kwenye barabara ya Simbi Mukera kuondoa mashaka, kwani usalama umeimarika kupitia vyombo husika. Kwa mujibu wake ni kwamba kitendo cha hivi karibuni ni cha watu wawili waliokwenda sokoni na kuingia katika mikono ya wanyang'anyi na kuporwa pesa na wengine wawili kujeruhiwa vikali. Mboka Ishie Tumbula wa 13 ameongeza kuwa swala hilo limeshughulikiwa na vyombo vya usalama ili kuhakikisha usalama wa raia umeimarika hasa kwa wasafiri. Mboka Ishie Tumbula wa 13 amezungumza nasi na kueleza yafuatayo.
Sasa hivi usafiri uko tulivu. Ile siku ambayo ilikujuza ndio ambayo walipora wanawake wawili na mwanajeshi mmoja ambaye alikuwa anavaa mavazi ya raia, alikuwa akienda sokoni, alafu wakaingia mikononi mwa waizi wenye kushikilia silaha, wakawaiba kitita 3,200,000 na simu, na mama mmoja ya kuitiwa kwa jina ya Ungwa, wakamupiga kisu chini ya bega hivi. Mama yuko mahututi kwenye hospitali kuu ya Fizi ambako alipelekwa. Hiyo ndo hali ya uporaji ambao ulipitikana hii wiki munjia ya Simbi, na kwa sasa njia ikingaliki na usalama kidogo, sababu hawezi watu wanalaga siku fulani ndio tutaiba. Ndio hivyo ndugu mtangazaji. Ndiyo, vyombo vya usalama vilifanya doria, tembea mahala popote kutafuta wezi. Kwa sasa bado hawajapatikana, lakini Walipanga mikakati ya wao na walio Simbi kwa kufanya ulinzi sana na wawezi wasisumbue wakaaji wasafiri.
Je, hiyo mesure itasaidia kabisa juu ya kugarantir sécurité ya raia mwa hiyo axe huko?
Ndio wakaikamata kwa makini kabisa, watumikie raia kama vile walivyojitoa kwa kutumikia raia. Nadhani usalama utakuwepo. Ndio mawazo ya kurenforcer sécurité yapo. Kulingana na hivyo, ile mikakati iko, raia watambue kama vyombo vya usalama vinashughulikia masuala kama na yale, ili wizi utokomeze kabisa, wanapita na usalama.
Mtazamaji na msikilizaji, kupitia hapo ndipo kabisa tumetia nukta kwa habari zetu kwa siku ya leo. Tunakusamini kwa kutufata mwanzo hadi tamati. Usikose mara tena kulike, kucomment na kushare kwa wengine. Tutakutana baadaye panapo majaliwa.